Naam, tunanukuu kauli wanasema, mtoto hata akiumwa upele, wewe mzazi hauwezi kumtenga. Ndivyo ilivyo kwa Prince Mpumelelo Dube. Wengi walimkatalia tamaa, wengi walimuona hawezi, wengi walimuona mbona tayari kashaishiwa, ni bora akae mwingine tofautisha na Prince Dube. Lakini mzee wangu yeye akawa anasema kuna tatizo na kuna jambo, na akatabiri ipo siku atawaletea sintofahamu baadhi ya mashabiki ambao wanambeza Prince Mpumelelo Dube. Nimemletea kitonge mzee wangu mzee Saidi. Tumsikilizie ushindi wa jana Yanga Africa New Amaan Complex walivyokuwa wameumwaga na nini kilichokuwa kimejiri. Kwanza litabiri hilo la kwanza. Kipindi tunafanya nasema anatabiri, jamani sitoi magoli ila wanashinda Yanga Africa. Hakutoa magoli, hakutoa idadi ya magoli ila aliweza kutabiri, utabiri ulienda. Akamtabiria Prince Dube kuwa atashinda siku yoyote, atawaletea maajabu mashabiki, na kweli jana kawaongozea Yanga kuwagaia pointi 3 kwenye makundi ya CAF. Nipo na mzee wangu, nimeleta kitonge tumsikilize. Mzee Saidi, kwema?
Kwema, poa.
Mambo yanasemaje? Mbona umepoa hivi kwanza?
Sielewi maisha yenyewe yanavyoenda bwana.
Hauelewi vipi? Au ndo tayari kama kamoyo hakufikiria ile jambo?
Klabu inanisumbua sana.
Klabu nakusumbua?
Sikusoma tu. Laiti ningesoma mimi watu wangeumia sana ise.
Eh?
Wala sikufichi, nakwambia ukweli. Klabu ya Simba inaniuma sana mimi. Sana. Yaani leo nakwambia ya moyoni mwangu. Klabu ya Simba inaniuma sana na
Kipi ambacho kinachokuumiza mzee Saidi kuonekana mpaka wewe moyo unakuishia?
inavyodhalilika au inavyodhalilishwa klabu ya Simba. Sikufichi, nakwambia ukweli.
Sasa dhalilishwaje?
Mimi naona kule, nyinyi mnaona hapa. Umeelewa?
Sisi tumeona mwanzoni, wewe tutakuja kuyarudia.
Tuyaache. Tuyaache. Tuyaache.
Tutayakuta.
Tutayakuta, alafu utaniuliza vipi hapa mzee Saidi, takukumbusha tena kwa sababu huwa mimi nakukumbusha uzuri mengine unayakumbuka. Kwa mfano ya Prince Dube.
Kumbuka.
Prince Dube watu walishaanza kumfungashia vilago, aondoke tu, ana maana gani?
Walishamkatia tamaa.
Nikawaambia huyu iko siku atakuja kuwaleteeni manufaa, alafu mtakuja kushangaa nyinyi wenyewe. Si unaona jana akafunga goli muhimu, kaipa timu ya Yanga pointi 3 muhimu.
Pointi 3 na goli ambalo kwa kawaida Prince Dube sehemu kama ile uwaga mara nyingi ashindi, lakini jana kwa nini?
Muhimu. Hawezi kufunga, anakosa. Yaani kakosa magoli karibu matatu.
Alafu magoli ambayo ya
Na ndio maana nilikwambia Yanga wanashinda, idadi ya magoli ndio sijui. Zile zote zile ulizokuwa unaona Dube anahangaika goli.
kwenye screen ulikuwa unaziona zile kama goli zinaingia.
Yaani zote zile goli zile unaziona, lakini kwa sababu tayari kaishapeperushwa.
Eh?
Kaishapeperushwa na ile yote ile ni jitihada zake tu mchezaji.
Kajituma.
Kajituma yeye mwenyewe.
Na baadhi ya wachezaji pia wanasema akina Dickson Job tulikaa naye na tukamshauri, bwana wewe, hizi kelele malalamiko yamezidi, Dube fanya hivi fanya hivi fanya hivi.
Yani ngoja nikwambie, mchezaji anaumia. Unajua wewe unavyoona pale uwanjani, siku ile si nilikwambia kaumia kiasi cha kwamba kaona mimi nimekosa ile goli bwana, nitoeni.
Bora nikatulie.
Naombeni sabu, anafika analia.
Tuanze na hapa mzee Saidi. Ulianza kunitabiria kabla ya mchezo siku ya jana. Ukanitabiria kuwa Yanga anashinda, ukanigea idadi ya magoli.
Ndio.
Pia ulishatabiri kuwa bwana Prince Dube ipo siku nyinyi muone mtabiria kuwa hana uwezo, hana kiwango. Kuna kitu kinachomuumiza Prince, sio kiwango chake kile. Yapo mengi anayopitia. Tuzungumzie kwanza dakika 90 za mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya FAR Rabat. Waarabu kwanza walianza kuibeza Simba, Yanga kundi kubwa.
Yanga wengi.
Yaani kundi gumu hawawezi kutoka.
Wengi. Mpaka sasa hivi wanakuambia kundi gumu. Mimi silioni ugumu wake kama unaliona wewe na wenzio msioujua mpira.
Eh?
Yaani wewe na wenzio ndio mnaona kundi, wasioujua mpira au wasioupenda mpira wataliona kundi gumu.
Kivipi sasa mimi tusioje? Aya, wewe kwenye muone wako.
Kwenye muono wangu jana Yanga sikashinda kule, yule mbabe wa Afrika kamfunga mtu.
Ndio. Kamfumua chuma 3.
Sasa fanya Yanga anaenda kufungwa na yule aliyopigwa 4. Yanga nabaki na ngapi?
Yes, Kabili.
Yanga nabaki na 3 na yule ana 3.
Akifungwa na Kabili.
Yule sikapigwa 4. Sawa. Anarudi anaenda kumgoja Yanga, Yanga anaenda pale, fanya Yanga kafungwa.
Na pointi 3 zimebaki.
Yeye anabaki na 3, kafungwa mechi moja. Anarudi, anayekuja nani?
Nice kati ya Ahali au
Yoyote anayekuja mimi nalia naye. Yanga anakuwa na ngapi?
ana 6.
Hayo Mahesabu ya mpira babu.
Mzee Saidi, ngoja kwanza.
Kama hujaongoza mpira huwezi kuyajua.
Atakapo
Mimi nilioongoza mpira nayajua.
unatabiri Yanga atakapokwenda Algeria dhidi ya JS Kabylie akafungwa kule, akaacha pointi 3.
Afungwe hata 20 afungwe. Akaacha zile pointi 3.
Yeye akirudi tena nyumbani anamfumua mtu.
Anarudi anayekuja kucheza na nani? Anamfunga mtu hapo hapo Amani alipokimbilia. Kabaka chaki goli kimoja amelinda. Mpira umeisha na pointi ngapi?
Na ulianza kukitabiria kusema Yanga ashinde na goli kimoja tu, wala asishinde mengi.
Ya nini?
Goli moja tu ashinde linamtosha, kinachotakiwa pointi 3.
Ya nini? Anayetaka kushinda magoli yale ni yule mbabe wa Afrika, 4 5. Umenielewa?
Ajidhihirishie kwa mimi ni mkubwa wa kimataifa.
Mimi mbabe. Sasa Yanga si tunaibeza inaenda kama underdog, lakini mjomba Yanga wanaenda. Mimi naishi hapo hapo, Yanga wanafanya nini?
Anaondoka na mbabe huyu.
Tena anaweza akaondoka na yule yule mbabe. We fanya Yanga kaenda kule kafungwa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Anarudi. Yoyote anayekutana naye pale Amani kamfunga na kuwa na ngapi?
Ana 6 hiyo.
Aha, basi anasimama na 6. Anamngojea tena, katoka kaenda kafungwa Yanga.
Anamsubiri tena arudi.
Anasubiri mtu, anamfunga tena kimoko hicho hicho. Wala mimi sitafuti magoli mengi.
Kimoja tu.
Alafu mimi nalinda goli, nalala golini. Si niko nyumbani.
Nalanda.
Wewe unanifananisha au unanifananisha kama na Singida vile?
Kama Waarabu.
Nilikwambia watabaki wawili tu. Wewe subiri leo utatoa majibu. Mimi sisemi chochote, wewe leo utatoa majibu. Nenda bwana wewe.
Sasa ngoja kwa Mzee Said.
Nyie mpira mnaujua nyinyi.
Mbona unanitabiria vitu ambavyo bado mimi Mzee Said?
Hasa nakutabiria, kwani si mapema nilikwambia tutabakia wawili.
Sawa.
Mimi na shoga yangu.
Ila
Tabaki
kuingia makundi watu wanne tumeingia.
wanne.
Lakini hapo kwenye kuingia kufuzu robo watu mnaachana njia.
Na kwa nini tuliingia? Ndio maana nilikwambia hivi, hatukukutana na Mwarabu wote wanne. Na hii yote ni kwa sababu gani? Viongozi wetu wanapenya penya kule Kafu.
Wanaenda kule wanaenda kuangalia kwanza mchezo na
Kwani wewe, kwa nini mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu unakutana na Mwarabu umeng'oka? Kwa nini?
ndio wanaanza huku mwanzoni upande pande kidogo wanataka kukupandisha.
Mwanzoni mbona kule hawakutani wenyewe wenyewe kwa wenyewe?
Sasa kama hivi
Wenyewe kwa wenyewe ulishakutana asubuhi asubuhi.
mwanzoni mapema hapana.
Asa kwa nini?
Wanakutana na nini wadogo wadogo?
Kwa nini? Wadogo wadogo nani? Simba ndogo ndogo au Yanga ndogo ndogo?
Sasa kama KMKM
KMKM wapi? Ndio umeona KMKM kakutanishwa na Azamu.
hajakutana na Mwarabu.
Uwaneni wenyewe.
Ila jana Belouizdad kakutana na Singida, kakutana na Belouizdad Mwarabu.
Nani yule?
Mwarabu.
Mapema tu sasa angekutana naye kutafuta makundi angekaa yule Singida. Na ndio maana nilikwambia mjomba, hapa tutabaki wawili tu, mimi na shoga yangu. Sasa nilikwambia tutabaki wawili tu, mimi na shoga yangu, ndio tutakaye kuwa tunahangaika.
Ulishajitabiria
Tunaenda kufia mbele ya safari.
lakini robo mwelekeo upo.
La, mwelekeo upo
Kufuzu kupo.
kwa sababu tunajua. Sasa hivi tunabaki tu, oh, lile si lile. Yanga alishafungwa goli. Goli nani kakwambia goli? Refa kaita. Ndio hesabu za mpira wa nyumbani.
Wanakuja kusema wamebebwa.
Ndio, wewe ubebwe na wewe ubebwa. Bebwa na wewe.
Yeye kabebwa na ubebwe.
Bebwa na ubebwe. Ndio maana ya kucheza mpira wa kimataifa.
Ndio.
Kuna Henry yule pale alifunga mpira kwa mkono, goli Ten Henry yule.
Heli heli.
Ufaransa na nani?
Ndio.
Na Senegal. Maneno yaliyotokea. Lakini Ufaransa alienda kombe la dunia kwenda.
Alienda.
Sasa ndio biashara hiyo baba. Nyie mnabakia na maneno yenu ngumu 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 ngumu.
Usitafsiri wewe ambao hujakuwa mtu mtafsiri wa mule.
Ndio maana nzi anakuambia hivi, wewe ukiujua hivi, mimi naujua wa huku, wewe ukiujua wa huku, mimi naujua huu.
Ha?
Mpira sio kelele, mpira ni vitendo.
Ukiujua wa mbele, yeye anaujua wa nyuma.
Mimi nitaujua wa nyuma.
Na ukijua wa nyuma,
Wewe ukiujua wa mbele, mimi nitaujua wa nyuma, na ukiujua wa nyuma, mimi nitaujua wa mbele. Huyo nzi anakwambia hivyo. Sio maneno yangu mimi, ni nzi anakupa mesali ile katua kwenye mwili wako.
kwa hiyo tafsiri yake manake mlivyokuwa mnamzungumzia vibaya Yanga, mnaizungumzia maovu Yanga kwa kusema hapiti pale, ndo safari imeisha.
Apiti imeisha, kundi gumu, kundi la kifo. Kifo nini? Labda wasitake wenyewe. Unaikumbuka mechi walioshindwa kuqualify kwenda?
Yeah, ile USM Alger.
Ile hapa.
Ile ya ndio ndio nyumbani.
Hapa nyumbani.
Ndio, ilitakiwa tafute goli moja tu.
Viongozi wote walikuwa kule Dodoma kwenye mambo yao ya vyama. Wameingia saa 10. Mnaiandaa saa ngapi timu? Timu Andaliwa, sio lele mama.
Kwa hiyo Yanga ilishaandaliwa maandalizi ya nje.
Ubingwa unaandaliwa. Sisi tumefika fainali. Angalia watu wanavyoandaa ubingwa. Umeona mtu anavyoutafuta ubingwa?
Sahihi.
Kachungulia, kajua kwa Mkapa nikikanyaga, mi sina changu.
Na feli.
Sasa twende Zanzibar. Watu wameanza kutengeneza fitna.
Na uliniambia Mzee Saidi
Ule uwanja ule una matope bwana. This coming from mvua kwa Kiingereza inaitwaje?
Lane.
Lane nini?
Lane.
Lanes ne oh yes wow no coming to North Tanzania Zanzibar. The pitch is good good.
Ah?
From Tanzania Dar es Salaam no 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 cool pitch no no no.
Kwa pichi matope.
Nini dabaga dabaga nyingi, tope tope nyingi. Akaona ujinga huu. Peleka Zanzibar.
Nijapokuwa alikuwa anasema uwanja pichi ndogo
Hapo ndio mtu anaandaliwa. Anajua mimi Zanzibar tayari nyumbani na goli 2. Huyu nikikutana naye mimi ananing'oa. Na zilikuwepo 3.
jana.
Sio jana.
Ile ya Msalia ile iliyopita
Ile finali 3. Mwarabu kachungulia akaona siendi.
Siendi.
Sasa wewe unaona huyu Mwarabu kashinda goli 4, kasikilizia matokeo ya Yanga na yeye.
Na Farabati alivyoanza kuona huku kwanza afu kana huku mimi silembi inabidi nifanye kweli.
Ukaona hapa hii shughuli ninayo hii. Nipige 4 mtoto wale jamaa. Na ndio maana nikaja nikakwambia hivi, Mwarabu hawezi kumuuzia mchezaji bora Tanzania hata siku moja. Mimi ndo nakwambia we wote wanione michizi. Hata siku moja Mwarabu amuuzie Mtanzania, timu ya Tanzania Yanga au Simba mchezaji mzuri.
Kwa namkataa mwalimu hapo.
Sasa kumbe wewe umeshindwa kule uje upewe mchezaji. Umeona?
Hukubaliana naye kabisa.
Wewe umeona mtangazaji jana anaiongelea ile El Hilal ile ya Misri.
Ya Misri
Anakwambia wewe fedha za Kitanzania. Kuna mtu mpaka leo hajaondoka pale. Jana nimemwona huyu jamaa bado yupo.
Ila kuna chezaji pale anaitwa Trezeguet.
Mwarabu yule.
Namba 7. Alafu alishacheza na Samatta yule Aston Villa.
Nakwambia hivi, jana katupia goli.
Ndio, sura kwanza kaanza yeye.
Karudi kakosa. Karudi kakosa. Karudi mwanaume Mwarabu akaiondoa. Karudi tena nikasema
Sasa Mzee Saidi, kabla tujaenda kwa Singida, tutafika. Tulizungumza kwanza goli la Prince Dube. Mzee Saidi wewe ulitabiri haya yote na mpaka imepelekea kweli Prince Dube sasa jana kuibua ushindi Yanga Afrika na kutoka na pointi 3.
Ujue ngoja.
Uliliona aje kwanza? Muono uliona wapi Mzee Saidi?
Ujue kwanza ngoja nikwambie.
Na kaja kwa wewe kwenye kipindi ambacho bebe zilikuwa za kutosha.
Mimi sithaminiki.
Au thaminiki kivipi?
Sithaminiki kwa sababu wanaona kama naongea porojo.
Lakini
Umeona? Lakini nachokiongea ndicho kinachotokea. Niliwaambia Dube msimnyanyase, iko siku atakuja kuwabebeni kwa sehemu ambayo hamtoitegemea, na bado Dube atakuja kuwabeba Yanga sehemu ambayo hawatotegemea katika maisha yao. Ligi hii tunayokwenda nayo, haki ya Mungu na Mtume, mimi nakwambia.
atatoka katika yale minong'ono ya watu inayozungumzika mara kwa mara ya kumleta
Yaani bwana jamani, da leo tuna hali ngumu. Bwana leo jamani, jamani Dube huyo ta karudi.
Dube huyo. Na kwa nini kila kocha anayekuja pale Yanga anampanga?
Ndio wanamuona mazoezini. Na ndio maana nikasema hivi, huyu upepo unampitia. Sisi nguru mbili wabaya.
Ngolombele.
Hakuna mtu mbaya kama Mswahili shekhe. Mswahili huyu anayetembea mfadhili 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 hivyo.
Lakini baadaye anakugeuka tofauti.
Iko siku atakuja kukugeuka tu. Yule yule unayemuona ndugu yako, iko siku atakuja kukugeuka, kwa sababu Mswahili
Hataki huyo.
hataki we upate.
Uonekane vile umenyoka.
Kwani wewe unafikiri yote hii ni nini? Ni Uswahili tu. Hivi ngoja mimi nikuulize, mimi nimeanza kuanza kuja kwenye klabu ya Simba, haina gorofa kama ile. Huku nyuma kulikuwa kuna makuti.
Fence nyumba hiyo na fence.
Ifensi huku nyuma huku kuna makuti, na klabu ya Simba ilikuwa nyekundu.
Ah?
Si tunakuja pale huku nyuma huku kuna nafasi, unaingia huku ndio unapandisha ngazi unaenda kule juu, kulikuwa kuna kama varanda kama hii, wanafanyia vikao kule vya mikutano, watu wanapigana wanagombana, lakini wanaelewana pale pale Kariakoo.
Pale Kariakoo pale.
Mimi natoka huko nitokako, marehemu babu yangu mimi alikuwa na rafiki yake mzee Majidi Sefu, ndiye alikuwa mwenyekiti wa Simba. Mimi nilikuwa napakiwa na yule mzee Kwenye cruiser lake napelekwa pale, wewe si unaipenda Simba, haya twende.
Twende.
Nyinyi mtakuwa viongozi wa baadaye.
Baadaye.
Ananiambia alhemu mzee Majidi.
Mzee Majid, eh?
Lakini watu wanakuja juzi mambugila mbugila wanatuona si kama mafala. Nani aliyeongoza pale? Baba yake. Mimi rafiki ya babu, wewe rafiki ya babu yako unamhitaji? Una rafiki ya babu yako.
Babu. Rafiki wa babu yako ndio.
Babu au sio? Sasa rafiki ya babu yangu ndio alikuwa mwenyekiti. Babu yangu mimi alikuwa Yanga. Marehemu mzee Juma Kuingwa.
Lakini yeye anakukubali mwanae, mjukuu wake, nenda kwa mapenzi uliyoipenda, japokuwa mimi ni Yanga.
Mjukuu, nenda. Nenda, nenda. Mimi mwenyewe binafsi naipenda Simba. Baba yangu mimi alikuwa Yanga. Tena Yanga anatupakia kwenye kitoli. Ndio ile niliitoaga siku moja nikasema kina Nyalisi watakuja kuoa watu wapakiwe kwenye kitoli toli. Toli toli toli. Watu hawakunielewa maana yake. Marehemu babangu mimi alikuwa anaendesha gari ambulance.
Dereva manake alikuwa kazi yake kubwa.
Ukati ule gari gani? Volkswagen. Nani anajua? Watu wanakuja juzi wananiona kama mimi mchizi. Mimi sio mchizi.
Kumbe kuna mengi Mzee Said unayajua hapo mengi.
Mimi sitakaga hata kusema. Mimi nilikuwa naingizwa na wadogo zangu pale na marehemu baba mtani Dodoma. CDA na Yanga. Marehemu baba ananiambia wewe mbona ushangilie? Namwambia baba mimi sio timu yangu.
Sijai siwezi kuishangilia wala Yanga siishangilia, ila ingetoa Simba
Hey, siku hiyo baba akanipeleka Simba na CDA.
nikaanza kushangilia.
Mwenyewe mbona alifurahi? Mwenyewe alifurahi na show.
Na akajua kabisa hapa huyu mwanangu nisiforce kuja upande mwingine.
Akaniambia, aliniuliza mwanangu nimekuzaa mimi kweli wewe?
Eh?
Ai.
Na ndio maana
Nikubebe mimi mwenyewe na kitolitoli nikulete uwanjani. Leo unashindwa kuishangilia CDA, unaishangilia Simba.
hapo nanukuu Mzee Said ulishaniambia hata Mushe ole wake umuone.
Sisi huyo hapo. Muone siku wenyewe anashangilia Yanga. Wao wenyewe wote wanajua hamli ndani. Wana ndani mule nikifungwa sasa kwambia shemeji yako. Ndani hakueleweki.
Hakuna mtu atakaye na amani huko.
Kwanza hamna kucheka ovyo mule. Mnacheka cheka nini nyie? Nimefungwa goli 5, shemeji yangu alikuwepo pale. Mbona nilimwachia nyumba mimi nikaondoka. Jasho linanitoka mwili mzima.
Nenda wapi Mzee Said?
We acha bwana wewe. Hata watu wanakuja eti wewe ukiongea lazima tutoe maoni. Ile ni starehe.
Ndio. Sahi.
Lazima tutoe maoni yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Wanakuja wanasimamisha kunani wanachama. Unategemea nini?
Kuna
Wanachama wanakufa kila siku wenye nguvu zao. Wewe unakaa mimi nimesimamisha wanachama. Kwani timu ya kwake yeye huyo aliyosimamisha wanachama? Tunahitaji wafungue wanachama tuingie, au waingie wanachama. Na wanaogopa mjomba. Kizazi hichi. Baba, kizazi hiki sio mchezo.
Tarehe 30 mtaita.
Yaani nakwambia kizazi sio mchezo. Watoe mahesabu waone. Babu pale pana mimi nilikuwa nimekaa siku ile Chapesa, nimekaa wanachambua mmoja baada ya mwingine. Yuko mzee mmoja amevaa kanzu yake kapiga kibaragashia.
Unasikilizia.
Mwanasheria mwenyewe wa Simba alisema haya tunayachukua tunaenda kuyaweka kwenye Ansad.
Ansa?
Ansad. Sijui Ansad ndio nini?
Ndio nini sasa Mzee
Mtajua wenyewe Ansad, sijui Ansad. Nikaona.
Said? Wacha tusikilizie.
Akasema kumbe kuna watu, Simba ina watu. Natuletea watu ajabu ajabu. Mtu lazima utoe maoni.
Ndio.
Matusi hapana, toa maoni. Mtu anatoa maoni ya kuiponda timu, unampeleka polisi, unamweka ndani lock up. Hivi ni akili hiyo? Waje kwangu wakamate waweke lock up. Alafu uone moto utakaowaka.
Kwa hiyo Mzee Said
Kwani kwenda kwenye friji shida?
unaitaka lock up?
Sawa. Hatuwezi kukubali kukaa na mapenzi haya, tunaumia sisi. Kwa nini tuumie na ile starehe? Umeshindwa kuongoza starehe, toka.
Sasa
Mimi nachokiongea shehe kinatokea watu sasa hivi wanasema Ahmed Ally bwana naye amezidi, anatudanganya. Katangaza jezi mpya, jezi mpya hazijaja. Ndio maana nikamwambia Ahmed Ally, timu iko mgongoni kwako, wewe ndio umeibeba.
tupite na kodi ya huyo Ahmed Ally. Alisema asiyejiamini kwenda robo finali asitengeze jezi.
Na yeye ndio hajatengeneza jezi. Sasa unasemaje?
Ndio nataka nisikilize utabiri wako.
Wewe utabiri wangu wa vipi? Hajatengeneza jezi, utabiri wa nini tena?
Kwa hiyo aendi robo.
Ndio maana yake sikashajisemea mwenyewe shekhe, kwa kwamba mimi timu isiyotengeneza jezi haiendi robo.
Usitengeze jezi kama usitengeze jezi kama unaona kiwango chako cha kwenda robo huwezi kufika, acha.
Basi ndio hivyo anaacha. Acha Mungu. Ndio maana unaniona nimekaa nimepoa shekhe.
Kumbe leo unapoa una yako Mzee Said.
Kaka, Umeshindwa kuongoza starehe, ondoka. Tangaza tu mwenyewe, kwani nani atakaye kucheka ujinga?
Watu watakuja kukava nafasi.
Wanakuja kukava nafasi na timu inakwenda. Hebu mimi nikuulize, pale kuna mtu hata mmoja kaianzisha Simba?
Hakuna.
Walioianzisha Simba wote wamelamba mchanga, wako mbele ya haki.
Wamezi. Hawapo. 36 so leo bwana.
36 nani yupo pale?
Warefu mzee Saidi.
Lakini ukiwaambia ukweli, wale wenyewe wazee walikuwa wakamati washabiki. Shabiki akikamatwa labda akafanya vurugu tu kiwanjani, kamateni huyo, mtulizeni huko. Kwa nini amefanya vurugu? Hii starehe. Lakini wewe unaongea, mtu anakuja anakukamata, mtu tu anatoka huko from where, wewe huyu anaisema vibaya timu. Kisa anajua Kiingereza na anafahamiana na wasirikali. Kosa lile, wala sio utu.
Mpira ni burudani.
Katika klabu ya kwanza kukamata watu washabiki Simba Sports Club, kuwapeleka polisi, sijawahi kusikia.
Ha?
Ukisikia mshabiki kakamatwa kafanya fujo, bwana huyu alikuwa anatuletea fujo. Sio kutoa maoni unamkamata mtu. Na ndio maana nilisema hivi, kwenye msafara wa mamba kenge wamo, watapita kenge na wenyewe watafuata nyuma, utasema huyu kenge mamba. Sasa cha msingi tengenezeni timu. Wakaja na topiki Yanga inafadhili vilabu, nikawaambia tengenezeni timu. Huyo aliyefadhiliwa na Yanga fumua, huyu mwingine tena kaja kafadhiliwa na Yanga fumua.
Yanga na Yanga mwenyewe akijichanganya mfumue,
Haya, na Yanga mwenyewe kaja mgongeshe.
akishindwa.
Sasa ukishindwa nani? Akishindwa Yanga na kufumua na chukua ubingwa, wewe unaanza kulalamika. Ndio maana tengenezeni timu muone watu kama wataongea.
Mzee Saidi, tuzungumzie kwanza
Wekeni vizuri mustakabali mzima wa klabu ya Simba, ukae vizuri katika mtiririko kama wenzenu.
njia ikae kwenye
Muone watu watakavyo. Wewe utaona tu watu wanarukaruka kwenye viti vile, wanapiga kelele tu.
ile 17 21, watu uwanjani mnajaa, mambo yananoga, Simba anashindwa.
Sasa kumbe mlikuwa mna kelele, kulikuwa kuna kelele, nani anampigia mtu kelele? Lakini sasa hivi ukisema lock up, ukiongea umeletwa lock up. Nini lock up? Lock up hizi zinatumika kwa mambo ya mpira au kwa mambo ya wizi na mambo mengine?
Mudathiri umeona, lakini baada ya kutoa assist alienda wapi?
Kafanya kazi ya ziada. Katoka nje.
Alitoka jukwani, alimfuata president.
Tajiri. Sasa unajua bana, mimi mpira nimeangalia dakika 35 kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza. Ndio yule ananipigia simu narudi.
Narudi ndugu yangu, nikajua labda usiku watauonyesha, mipira mingi hawakuonyesha kama leo.
Jana mipira mingi mingi, hawezi kurudisha marudio.
Mona hawakurudisha.
Weekend jana ilinoga.
Sasa hebu ngoja nikuulize, Simba walimtaka Mudathiru, alikwenda mpaka kufanya mazoezi alipotoka Azam.
Kipindi kile hivyo tulikuwa ndio
Azam si walimtema, akaenda kwenda kuomba kufanya mazoezi, ikawa subiri leo, subiri kesho, subiri leo. Utapeli tapeli mwingi tu wa viongozi. Yule wakaja Yanga wakasikia, Yanga wakisikia tu alikuwa Simba wamevuta. Na ndio maana unaona Mudathiru akikutana na Simba anakuwa kama vile kajeruhiwa yeye.
ana uchungu nao unajua.
Umemwona Mohamed Hussein?
Bwana.
Subiri siku tuje tukutane naye, kaanza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Ndio mtamjua Mohamed Hussein.
Na umemwona jana Mohamed Hussein alivyokuwa anapanda?
Ngubu ngubulu ngubu ngubu, mtajua wenyewe. Ngoja ninywe maji.
Unakata kiu na nini hiyo?
Na JSM si umenipa mwenyewe. Si umenipa mwenyewe. Umenielewa sijui?
Ndio.
Kumbuka kitendo alichokuja kutufanyia Hamisi Tambwe. Tulimwacha hivi hivi kivisa visa.
Ndio.
Yanga wakaokota wakaweka pale.
Wakavuta. Safi kabisa.
Baba mpaka magoli ya mikono tu limeingia ndani, anashangilia na kwenda pembeni. Kafunga na mkono. Nyie si mliniacha? Nyie si mlinitafutia sababu?
Kwa hiyo kwa hasira akaamua kupiga mpaka goli la mkono ili kwa sababu umeshindwa kupiga kwa mguu, kakusanya, mwisho wa siku umekuja
Kaka kakusanya ule mpira ulikuja pap, ulivyokuja mwanangu akaweka kimkono chake ule pap, akauseti tu, akaiweka imo.
akausogeza mbele kidogo. Alafu refa hajaona.
Refa hajaona kaita kati.
Unaitwa wakati watu wanalalamika.
Wao akashika na mkono.
Umetoka kwetu wewe.
Basi matusi, mnamtukania nini?
Mtu kashashinda.
Huna hata fadhila. Fadhila ya nini? Nyie ndio mna fadhila. Kuacha wachezaji bado wana mpira wao. Kingali bado wana mpira.
Nini?
Karudi pia Mohamed Hussein.
Visa karudi wapi?
Mohamed Hussein karudi, wale wasimlimuita mzee.
Kwani ngoja nikuulize, nani anaondoka? Mohamed Hussein anasema mzee, wakati wao wamemtoa wamemkurupusha, eti ametumika sana.
Hamjazungumzia kama Mohamed Hussein mmemwacha mzee Mzee katumika si mzee.
Sasa unajua kisa chote hichi, nisikilize vizuri. Miaka miwili, mwaka jana na mwaka huu, ligi yetu haina morali.
Kwa nini sasa?
Safi kabisa swali lako. Ligi inasimama mno. Itizame ligi ya Kenya. Umeiona ligi ya Kenya?
Ndio.
Ligi ya Kenya inatushinda sasa hivi. Ligi yetu sisi haina msisimko sasa hivi. Timu nne ndo zinazocheza ligi ya mabingwa, si ndio?
Ndio.
Mashindano ya kimataifa. Hizi zingine kucheza zinasubiri nini? Zimeanza jana juzi, si?
Juzi zimeanza juzi.
Lakini siku zote ligi imesimama, imekaa, wenzetu wanacheza. Kibaya zaidi, huyu anayeipandisha ligi ya Tanzania ndio anayeionyesha ligi ya Kenya.
Ndio. Azamu hiyo.
Sasa we huoni kama sisi hapa tunapotea? Wachezaji wanakaa muda mrefu hawachezi. Kwa mfano, Simba na Yanga wanakwenda mechi za kimataifa. Mazoezi ya kucheza wanayapata wapi? Sio kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Sasa si kwenye ligi, ligi imesimama, ligi kuna nini tena?
Sasa wanasema si mnaweza mkabebanisha ratiba. Kuna injury ya wachezaji pia wanatakiwa waje
Mkabebanisha ratiba gani? Injury ya nini? Injury, nimekwambia timu nne ndo zinazoshiriki ligi ya mabingwa.
zinazoondoka. Kumbe hizi zingine zilizosalia ndizo ziendelee kucheza.
Sizicheze.
Hao waondoke, kipute kiendelee.
Hao wanaenda kwenye mechi zao wanacheza, wakirudi wanakaa wiki wanavikung'uta.
Wana vikolo vyao wanapita navyo.
Sio ligi inasimama, ligi imepoteza morali shekhe.
Kweli.
Mtu mnasema mnasahau kabisa kama kuna mpira Tanzania. Mnasahau kama kuna ligi.
Kwa hiyo mpaka sasa
Upangaji wa ligi umepangwa vibaya. Lazima tukubaliane, hamwezi kusimamisha ligi hivi.
natakiwa irudi kwenye mifumo yake.
Sasa wewe unategemea ligi kama hivi inaenda kuanza mwezi wa ngapi? Wa pili, wa tatu sema.
Hii wa pili kama itaishia hii hapa
Sasa wa pili hapa wote wachezaji wanafanya nini?
Afcon.
Ndio maana wachezaji viwango vinashuka.
Wanaenda Afcon.
Wewe ngwa. Ndio maana viwango vinashuka.
Kwa sababu wamelala tu nyumbani wanatoka vitanda.
Watu wanalala nyumbani na wake zao, unategemea nini? Unategemea nini? Lazima kiwango kishuke. Alafu mnarudi wao wametumika sana. Wametumika na nini? Matrekta haya.
Tumzungumzie Zoa Zoa, Mzee Saidi, Yanga kila anayetoka, anayekuwepo, au tukianza kwa kina Mayele, Yanga Mayele hazina yake imeondoka. Hakuna atakayekuja kama Mayele. Akapita akaja Aziz Ki. Kacheza Azizi kapita, akaja Aucho.
Kapita.
Aucho ameondoka. Leo karudi bwana Pacome Zouzoua. Unamzungumziaje kwenye mchezo huu na huu misimu miwili ambao Pacome unamfananisha na nani Zoa Zoa?
Bana Yanga wamechukia nilivyowaambia Pacome, kwani Zouzoua ana tofauti gani na mimi?
Au umri umefanana?
Umri tunafanana.
Wazee.
Wazee Yanga wakasema unajua huyu mzee huyu anatukosea adabu.
Kwa hiyo Pacome afanane umri na wewe, ionekane umri wenu uko sawa.
Si nilikwambiaga mimi mwenyewe naweza nikafanya mazoezi nikawa kama Pacome.
Nakumbuka ile. Nakumbuka ukaka kama Pacome na mkapiga wote pichi kwenye pichi mkashindana pia hata usionekanike.
Haya jamaa akaniambia huyu mzee ana matata huyu. Unamwona mzee mchokozi
Tuharibia wewe mzee wetu.
Ukimwangalia Pacome ni mchezaji mzuri. Unajua hawa wachezaji sijui ni upepo. Sijui umemwona Bakari Saa jana, umeangalia mechi?
Ndio.
Jamaa linatwanga.
Na anaupiga vya kutosha na umri kidogo.
Ila tusema wamekutana na wale shughuli yao kubwa, wale babu Ulaya wale akia Mungu hata tukiwafunga huku waga, ndio maana wao wanajiuliza.
Wale watu wazito. Wale watu wazito.
Wale Ulaya babu.
Wale watu wazito baba.
Wale.
Wanaweza kipiga wenyewe unajua kabisa mzee Saidi kwa nimekutana na bila.
Yaani wale ukiwafunga wale.
Na ndio maana wakifungwa huku wanajiuliza wametufungaje?
Wametufungaje wale? Babu wale sio unajua. Lakini jana Abubakar Saa akacheza mpira
Sana. Sana.
tena mkubwa mno.
Sana.
Sasa nikasema na uongozi nao unachangia. Unajua nilijiuliza mambo mengi sana jana. Mno mengi mno. Pacome
Ujiuliza lipi kupitia Pacome, ulijiuliza mechi mchezo.
yani mengi ya wachezaji wanaoondoka Simba, wanaoondoka Yanga. Kwa mfano wachezaji wote walioondoka Yanga wameondoka kwa kuuzwa.
Ndio.
Star Mohamed Hussein unaenda kumwachia kazeeka eti unampeleka Yanga bure. Hiyo akili kweli?
Na anauesha.
Na anauesha bado yule Mohamed Hussein yule. Kuna mtu mmoja anasema sasa sisi tunajua Siku zote wakitoka hapo wanaenda kuchukua kule mafao ya uzee. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Wanaenda kuzekea Jangwani.
Eti wanaenda kuchukua mafao.
Ndio ya mafaili ya mwisho, mafao ya mwisho kuzekea uzeeni. Yaani kama kiinua mgongo chao wanaenda kukichukulia kule.
Kama kiunua mgongo wanaenda kukichukulia kule. Nilimtizama afu na mheshimu, nikamwangalia, nikasema nikiongea naye sawa sawa na kujipotezea muda wangu, kwa sababu huyu mtu mimi namheshimu. Nikamwacha pale pale. Alafu naye alijishtukia, Mzee Saidi, mbona unaondoka? Nikamwambia kesho
Tutamalizana.
tutaongea kesho. Hivi wewe useme Yanga wanaenda kuchukua mafao yao.
Kasekea kule.
Kazekea Simba enda kachukua mafao Yanga.
Kwa hiyo Pacome jana umekiri, umri umeenda, lakini yule ni mtu.
Na akili sawa sawa. Yule babu mchezaji mzuri. Yule mchezaji mzuri Pacome, huwezi kumkataa Pacome. Sasa mimi nikianza kumsifia Pacome wataanza watu wa Simba. Yule mzee unaona Yanga yule. Sio Yanga, mpe maua yake mtu.
Tuje dakika 90 za Gamondi mzee Saidi. Pale Algeria dhidi ya Belouizdad.
Mimi kwambia
Alafu yule kocha wa Gusa Achia unamjua? Uliangalia? Gusa Achia twende kwao, alitoka Yanga.
huyo kocha wa Belouizdad anaitwa nani?
Yule anaitwa Lamovic. Yule Gusa Achia alikuwa akishinda anaruka sana. Gusa Achia twende kwao.
Anaruka sana. Ndio.
Unamkumbuka? Wamekutana jana wote kutoka Jangwani.
Hivi yule ndo alilileta lile neno gusa achia twende kwao.
Sasa ndo yule sasa alikuwa anagonga goli zake 5 4 3 2 4 5.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu tumalize. Mimi nikwambie kitu ambacho nitakachokwambia. Ni kitonge kesho asubuhi. Nitakumalizia kila kitu. Nani anakwenda, nani anabaki.
Nalewa kummalizia mwenzio timu yako pendwa saa 10.
Saa 10 tusubiri mpira.
Leo tabiri.
Tusubiri mpira.
Leo tabiri.
Sisemi chochote, tusubiri mpira. Naumia sana na Simba. We hujui tu.
Mimi najua, mimi nafahamu.
Naumia na Simba. Na Mungu alinyima uwezo wa kwenda darasani na kusoma, nikawa mkubwa katika hii nchi. Yaani wale
Wangepata majibu.
wale
Bwana. Bwana, naam.
chapesa wale,
Wangelisoma jiji.
hakuna timu naipenda kama Simba shehe.
Najua.
Mimi nilikuwa napakiwa na gari na rafiki ya baba yake, napelekwa pale klabuni. Hii ndio klabu unayoipenda wewe. Mimi chumbani kwangu nilipokuwa nakaa, nabandika makaratasi yale, unabandika unaweka picha za Simba, unachana kwenye gazeti, unabandika.
Yale mabango ya Simba, mapicha ya Simba.
Yaani huyu ndio Zamani Mogera unamchana, au hii ndio picha ya moja kwa moja.
Unachukua kile kipande chake kile unakitembeza unaenda.
Hii ndio picha ya moja kwa moja ya kwenye gazeti. Simba wamepiga picha, unachukua unabandika. Mimi chumbani kwangu watu walikuwa hawatoki, wanapenda wawe chumbani kwangu, wanawashangaa wachezaji. Kuta unabandika mchezaji wa Yanga, unabandika mchezaji wa Simba, unabandika wachezaji, yani mpaka raha chumbani.
Wazanzibari tumalize hii basi. Wazanzibari wamesemaje? Yanga bora ihamie kabisa kule kule kakae.
Sawa.
Kwa sababu mchawi wa Prince Dube kaachwa huku.
Sawa. Sawa.
Hawezi kuvuka maji kwenda kule.
Maneno hayo mimi maneno ndio naye yakataza.
Kweli?
Hayo maneno ndio yanamponza Prince Dube, anakaa anahangaika. Hebu acheni maneno.
Waache.
Waacheni maneno. Na nakwambia hivi, haswa watu wa Yanga, mwacheni Dube apambane.
Wamwachie Pambane.
Nyinyi kafunga goli, nukeni, pigeni makofi, kanyageni viti, lukeni lukeni, shangilieni. Msilete nokonoko ya maneno, mnamuumiza mchezaji wenu.
Asante.
Yaani nyinyi mkimsifia yule, mkianza maneno ya kifedhuli fedhuli, wale watu wanaomharibia wanakurupuka, wanajua kaanza, wanamurudisha kule kule. Hebu acheni. Kama watu wa Yanga mnasikia ushauri wangu, hebu nyinyi acheni. Akifunga goli pigeni makofi, kaeni chini, kunyweni maji.
Asante. Mimi nimekuelewa mzee Saidi.
Umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Basi tuishie hapo hapo.
Tuishie hapa, imetosha. Bwana, huyo ndo mzee Saidi anakwambia kwanza leo atabiri. Amewaachia. Ataongea kesho, kesho nimletee kitonge. Atazungumzia mchezo unayochezwa leo saa 10 pale Benjamin William Mkapa. Nini kitatokea, nini kitajiri, matokeo yatakuwaje? Yeye kwa leo hafahamu, ila jana aliweza kujua, ila leo anaona kila kikaa haelewi. Sisi hatuna mengi, hatuna la ziada. Kikubwa zaidi, wewe ambao hujasubscribe, huu ni wakati wako. Subscribe channel yako, tufuatilie kupitia TikTok, Instagram na Facebook @Chapesa Media. Hatuna la ziada, kwa eleni.